Delivery Church International Hopeland. Topic ya leo, sichukue muda, tuende moja kwa moja. Twaenendaje katika nyumba ya Mungu, ama jinsi ya kuenenda katika nyumba ya Mungu. Kitafsiri Kiingereza haitaenda vizuri kulingana na context ile mimi ninafundisha. Context ya Kiingereza sana ita concentrate kwa tabia, mimi sita concentrate kwa tabia peke yake. Nita concentrate kwa hali zetu za treatment, how we treat one another, not only character or behavior, but as well how we treat one another. Twaenendaje? Wewe unaenendaje ndani ya nyumba ya Mungu? Na mimi ninaenenda vipi ndani ya nyumba ya Mungu? Tutasoma maandiko. Wasomi wangu wameenda Sunday school wote. First Timothy chapter 3. Wasomi wangu wameenda Sunday school. Niwekea First Timothy chapter 3 pale. Sawa? Au ukichelewa mimi mwenyewe nasoma. Chapter 3 verse 14. Na kuandikia hayo nikitaraji kuja kwako hivi karibu. Na kuandikia hayo. Sasa niangalie kidogo. Na kuandikia hayo. Yapi hayo? Haya yaliyo verse 1 to verse 13. Paul anamwandikia Timothy. Concentrate with me here. Paulo anamwandikia Timothy akiwa wa Efeso. Anamwandikia barua na kuandikia hayo. Na kuandikia haya means yako chini. Na kuandikia hayo means ni juu. So from verse 1 then I come to verse 14 again. Maana nahitaji wewe ushike hii. Nakwambia this is a new topic. I'll go and move with it. Maana nimeona kanisa hili nahitaji nifundishe neno. Pamoja na kwamba mna mahitaji yenu na yaombea sana. Na kwa sababu Mungu amenineemesha hiyo neema ya kuseparate kuombea mahitaji na kufundisha neno, to me it will not be a challenge. Maana Roho Mtakatifu yupo na yeye ndiye ninayemtegemea. I start. And follow me carefully as I read, follow. Haya ni maneno Paulo anasema na kuandikia hayo mtoto wake ajue. Ni neno la kuaminika, mtu akitaka kazi ya uaskofu atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vyema, ajue kutiisha watoto katika ustahivu. Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Haya ni mambo ambayo Paulo anazidi kuongea na Timotheo ayajue juu ya askofu. Mbele ataongea hapa juu ya mashemasi pia. Verse 6, wala asiwe mtu aliyeongoka karibu asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Tena imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi. Watu walio nje, hata si wale walio kanisani, majirani na watu wa kwenu, watu wa jamii yao. Follow me. Ili asianguke katika lawama ya mtego wa Ibilisi. Vivyo hivyo mashemanzi. Aha, kina mashemanzi ni kina nani? Deaconess na deacons, kina Baba Jimmy, hawa ni mashemanzi. Kina Mama Dama, hawa ni deaconess. Kina Mama Anastasia, Mama Hopland, she's a pastor na yeye ni deaconess. Hawa mashemanzi hawa. Hawa ni mashemanzi. My team of seven members of the inner circle. Inner circle is more wider than he ya deacons. Inner circle covers more. That's how we were taught. Kule nilikuwa katika institute ile ya leadership. Na wawe wastahivu, Si wenye kauli mbili. Sikiliza, these are the qualifications of a deaconess ama a deacon. Wawe wastahimilivu, watu wa kuvumilia, si watu wenye nia mbili. Mtu asiwe hivi akawa hivi. Na kama mashemanzi wako vile, hivyo hivyo wachungaji ni zaidi na maaskofu pia ni zaidi. Wawe watu wa kuvumilia, si watu ambao people give up easily. Na wana give up easily. If you are a pastor, if you are a deaconess, ni mke wa mchungaji, if you are a deacon, usiwe mtu wa kuachilia mara moja ushachoka tayari. Vumilia watu, maana utakutana na watu wa tabaka mbalimbali. Timothy, jua hivyo ninakuandikia hayo.
Amen. Amen.
Si watu wanaotamani fedha ya aibu, wakiishika siri ya imani katika dhamiri safi. Hawa pia na wajaribiwe kwanza. Mama Fuzinda. Hawa pia na wajaribiwe kwanza. Hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemanzi, wakiisha kuonekana kuwa hawana hatia. Vivyo hivyo wake zao na wawe wastahivu. Wake za mashemanzi, wake wa maaskofu, wake wa mareverend, wake wa wainjilisti.
Amen.
Vivyo hivyo wake zao na wawe wastahivu, si wasingiziaji. Mke wa mchungaji, mke wa reverend, mke wa askofu, mke wa shemanzi asisingizie, ni aibu.
Amen. Amen.
Ni vizuri unisikilize kidogo. Maisha ya mke wa mchungaji, maisha ya mke wa askofu, maisha ya mke wa shemanzi na deaconess mwenyewe, tafadhali nataka ujue maisha yaliyo tofauti sana. Sio wasingiziaji. Kama wewe ni mke wa shemanzi, kama wewe ni mke wa askofu, kama wewe ni mke wa mwinjilisti, kama wewe ni mke wa nabii mwinjilisti, mke wa reverend, usisingizie kitu ambacho huna hakika nacho.
Amen.
Usiunge mkono kitu huna hakika nacho. Eti kwa sababu wawili, watatu, wanne wamesema hivi na wewe useme. You are messing up the scriptures.
Amen.
Utafanya mumeo asiwe qualified.
Mimi nitafundisha neno kwa Wa kusikia asikie.
Amen. Amen.
Yule hatataka kusikia, nitajua huyu hataki kusikia. Hata pojo, kuna zile pojo hata ukatokosa gasi ikawaka the whole day. Pojo hiyo kule Jerumani inaitwa media. Nafikiri Baba Sandra huko kwenu hizo pojo zipo. Nafikiri si kule Jerumani kwetu peke yake. Hata huko kwenu zipo. Ipikwe na nyungu from morning to evening, bado ukiuma hivi ngungu. Wako watu aina hiyo. Kina Iskanda waliomsumbua Paulo mpaka akasema hao ninampatia shetani awafundishe kidogo. It is very rare in today's gospel usikie mchungaji atafanya hivi. But as much as mimi nawaombea baraka, but as much as natafuta Mungu niongee na wewe neno la kukujenga, hata na hili pia la jinsi unavyostahili kuenenda ndani ya nyumba ya Mungu, nitakufundisha ujue unastahili kuenenda vipi ndani ya nyumba ya Mungu. Kwa hivyo Timotheo, jua nimekuandikia hayo, ndio haya amemwandikia. Alafu utasikia kitu chini pale, kuna kitu pale chini. Wasio wasingiziaji, watu wa kiasi. Niruhusu niongee na wewe, niende polepole, siende kama robot. Kiasi. Is Mama Peshi here? Yuko Mama Peshi? Good. Is Mama Chao here? Good. I need you people to hear this. Because nyinyi msiposikia hii, nyinyi ndio mtawasumbua mabwana zenu. I'm addressing you as my daughters. Basi unasikia? Wewe ni mtu wa madhabahu. Unaona hapa hii sehemu ya kusingizia hii. Hii sehemu ya kusingizia. Usiongee jambo huna hakika nalo. Usiunge mkono jambo ambalo huna hakika nalo. Eti kwa sababu fulani na fulani na fulani wameunga mkono. No, please. Withdraw yourself. Withdraw yourself from that company. Niulize mimi bwana nikwambie.
Amen.
Usisingizie fulani ni mwasherati. Kama unajua kabisa, huna uhakika kabisa wewe huyu si mwasherati.
Amen.
Don't do that. Utaharibu kanisa la Bwana.
Amen.
Utajiaibisha.
Amen.
Huyo mwanangu mmoja alifunga kanisa. Huyo mwingine sitakueleza vile anavyoendelea. And I thank God for Pastor Kolo, Reverend Kolo. Thank God for Daniel Mwema. Thank God for Ann Lazaro. I thank God for Timothy Ngui Mwoka.
Amen.
Nitakutajia hapa nikutajia. Yaani mtu mahali yupo anaendelea kufaulu.
Amen.
Yuko mbali na mimi lakini anaendelea kufaulu sana na anapewa heshima sana.
Amen.
Ungekuwa kwa sherehe ya Timothy Ngui Mwoka, ndio ungejua Timothy Ngui anapewa heshima.
Amen. Amen. Amen.
Yaani watu wamekuja, watu na heshima zao. Sikilizeni bwana.
Amen.
Baba uliongea kitu pale ndani. Na I concur with you. I concur with you. Mke wa shemanzi asiwe msingiziaji.
Mke wa askofu asiwe msingiziaji. Mke wa reverend asiwe msingiziaji. Mke wa mchungaji asiwe msingiziaji. Na shemasi mwenyewe asiongee vitu ana hakika navyo, au mwana wa kike au mwana wa kiume.
Amen. Amen.
Situendelee. Shema. Kwa wapi? Verse First Timothy verse chapter 3. Vivyo hivyo wake zao na wawe wastahivu, si wasingiziaji, watu wa kiasi, waaminifu katika mambo yote. Mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao, kwa maana watendao vema kazi ya shemasi hujipatia daraja nzuri na kwa maana watendao vyema kazi ya shemasi hujipatia daraja nzuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Back to verse 14. I start again there from there. Then now Paulo anamwambia Timotheo, na kuandikia hayo mlioyaona hapo juu.
Amen.
Na kuandikia hayo nikitaraji kuja kwako hivi karibu.
Amen.
Nikitaraji kuja kwako hivi karibu. Twende. Nikitaraji kuja kwako hivi karibuni ama karibu. Sawa? Lakini ameweka lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu. Lakini nikikawia, wenda nisije haraka, wenda nisije mapema, lakini nikikawia,
Amen. Amen.
aha, apply it. Lakini Yesu akikawia, lakini Yesu asiporudi haraka, wewe Timotheo, wewe Musyoka Nzui, wewe Benjamin Wamjie, wewe James Kinu,
Amen. Amen.
wewe administrator wa Maina, wewe mchungaji Vincent Tole, aha, haleluya, aha, wewe akikawia Yesu, Paulo anamwambia Timotheo, nikikawia kuna jambo unastahili kujua.
Amen. Amen. Amen.
Mimi nikikawia mimi, basi wewe Timotheo kuna jambo unastahili kujua, upate kujua. Lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu. Ni wajibu wangu, inanipasa nyinyi niwajue, niwafahamishe iwapasavyo nini, iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Nikujulishe, nikufundishe, haleluya, nikuonyeshe ni jinsi gani unastahili, inavyokupasa wewe ujue jinsi gani unavyostahili kuenenda katika nyumba ya Mungu.
Yes. Amen. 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 Yes.
Nyumba ya Mungu si mjengo.
Amen.
Nyumba ya Mungu ni kusanyiko. 2 Timothy chapter 2 verse 20. Read that. Mmoja asome hiyo. Weka mara moja hapo. Sema nao. Kwa wapi hiyo? Nafukuzana na muda wangu. 2 Timothy chapter 2 verse 20. Niwajulishe jinsi iwapasavyo kuenenda katika nyumba ya Mungu. Hii nyumba ya Mungu ni gani? Je, ni mjengo huu? Ah, si mjengo huu. Nyumba ya Mungu ni wewe na mimi.
Amen.
Yesu Kristo akiwa jiwe la pembeni lililokataliwa na waashi, sasa limekuwa ndilo jiwe
Amen.
la kujenga yale mawe yote. Aha. Basi Paulo anamwandikia Timotheo, 2 Timothy chapter 2 verse 20. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
Amen. Amen.
Sasa wewe Timotheo, wajulishe hao, wapashe hao, wajue hao jinsi ya kuenenda ndani ya nyumba ya Mungu.
Amen. Amen.
Airport kuna jinsi ya kuenenda kule. Kuna jinsi ukienenda kule uruhusiwi. Kuna mahali ukifika unaambiwa uvuke hapo. Maana kuna masharti ya kuenenda kule ndani.
Amen.
Sawa?
Yeah.
Theater unaambiwa huku no permission. Hakuenendi vile, si mapera na anakuokota huko theater. Kule hakuenendi baba kule. ICU toa viatu, watu hawaenendi pukupuku na viatu. Ni chafu. Kuna jinsi ya kuenenda kule.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini baa eneni baa, aidha umevaa nguo chafu, aidha wanuka majasho, aidha viatu vyako umekanyaga kinyesi njiani. There's no problem kule ni baa bwana. Unaingia tu watu wa Mungu, kuna mmoja amekanyaga pale. Kuna mtu sasa si mlevi, ni mlevi nawe. Kama tayari ashalewa chakara na makanyaga kinyesi na anataka kuenda kuongezea, anaingia tu na kinyesi, ananuka. Huko kwa ruhusiwa basi watajisort wenyewe kule. Hiyo nyumba hiyo huko kule watu hawafunzani jinsi ya kuenenda. Hata unaweza kusimamia mke wa mtu, mke wangu wewe, wewe ni mke wangu. Alafu mwambie yule bwana wake, huyu hakukwambia ni mke wako. Au kwambia. Au kwambia. Tulikuwa naye juzi ile baa nyingine. Kule ni baba kule baba. Alafu naanza wimbo. Na kipenzi changu mimi hata kula siwezi, usingizi hauji, peremende wewe. Kule jinsi ya kuenenda kule huko kuko hivyo. Lakini ndani ya nyumba ya Mungu, amen.
Amen.
Ndani ya nyumba ya Mungu, ndani ya kusanyiko, mahali pana dada na ndugu, mwaenendaje?
Yes. Eh. Amen. Amen.
Wasaidianaje?
Amen.
Unaongea nini cha kujenga mtu?
Amen. Amen. Mm.
Hebu twende rudi. Tuko sote.
Amen.
Hebu turudi huko. Huko First Timothy chapter 3 verse 14. Kwa haraka. Na kuandikia hayo nikitaraji kuja kwako hivi karibuni. Thank you, twende. Lakini nikikawia upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu. Kwa hivyo number 1, nyumba ya Mungu nimekuambia ni watu. Number 2, iliyo kanisa la Mungu, imeandikwa pale, nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai. Hiyo number 2. Nyumba ya Mungu tena iliyo kanisa la Mungu aliye hai. Mungu wa kanisa hajafa, ni Yesu Kristo alifufuka. Get it? Number 3, kanisa la Mungu aliye hai. Nguzo, number 3, nguzo na msingi wa kweli. Number 1, nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai. Number 3, nguzo na msingi wa kweli. Mambo haya matatu, hawa ni watu ambao ni sisi watakatifu. Wewe na mimi ndo tunajenga huu msingi Tumejengwa katika huo msingi. Wewe na mimi tunaabudu katika nyumba ya Mungu. Sisi ndio kanisa la Mungu aliye hai.
Amen.
Wewe na mimi ndio nyumba ya Mungu.
Amen.
Katika nyumba havimo vyombo vya heshima tu, lakini hata vyombo visivyo na heshima.
Amen.
What does it mean? Inamaanisha neema tuliyopewa ni tofauti. Mimi nikumbatie neema yako, wewe Pastor Benjamin ukumbatie neema yangu, nikumbatie neema ya Mama Anastasia, naye akumbatie neema yangu, nikumbatie neema yako baba, na wewe ukumbatie neema ambayo Mungu amenipa. Neema yangu niliyopewa na neema yako baba Joy uliopewa zikitofautiana, zile lazima zitofautiane. Hii yote ni kwa kujenga mwili wa Kristo.
Amen.
Ile kwamba amafasakata ya bahuma, nisikilize, ile kwamba neema yako ni tofauti na yangu haimaanishi tutengane.
Hallelujah. Amen. Yeah. Amen.
Mbona sote hapa si saizi moja? Mbona sote si wafupi? Mbona sote si warefu? Mbona wengine ni madinti na wengine ni wembamba kama mimi? Hata tukala vipi hatunoni?
Yeah. Amen.
Mwili.
Amen.
But we form the body.
Yeah.
Tujue jinsi ya kuenenda.
Yeah.
Andika hii. Andika hivyo. Tujue jinsi ya kuenenda. Hapa nimesema sisi ni vyombo. Na vyombo vinakaa ndani ya nyumba ya Mungu. Wewe ni chombo, mimi ni chombo. Kama unajua hiyo usiandike. Nikuulize, nyumba bila vyombo utasemaje? Nyumba bila vyombo. Barikiwa mzee. Nyumba bila vyombo utahitaji nyumba ambayo haina vyombo. Mama Josephine, nyumba ambayo haina vyombo ni nyumba. Ni nyumba lakini mimi anafanya uso hivi. Yaani anashindwa ajibu, ataita ni nyumba lakini ni nyumba lakini nina lakini. Nyumba haina godoro, nyumba haina kiti, nyumba haina kikombe. Sawa. Nyumba haina uteo, nyumba haina sufuria, nyumba haina jiko, haina bedsheet. Ukituambia ati ni nyumba maana nalala, usiwe na bedsheet. Ikiwa na bedsheet ni chombo. Ile kwa ya kuvaa lala huko. Kuna baridi, kuna ice, basi pambana nayo, maana nyumba mnasema nyumba bila chombo. Kwa hivyo nyumba ambayo nyumba ni kusanyiko, wewe na mimi, Mungu anatutumia. Anatutumia kwa sababu tumebarikiwa in diversity. 1 Corinthians chapter 12. Soma 1 Corinthians chapter 12. Basi ndugu zangu, kuhusu karama za rohoni sitaki mkose kufahamu. Aha. Mwajua kwamba mlipokuwa watu wa mataifa, nenda verse 12. Nasemaje? Maana kama vile mwili mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na kanisa na Kristo, twende. Vivyo hivyo na Kristo. Vivyo hivyo na Kristo. Kwa hivyo ndani ya Kristo viungo, mwili si kiungo kimoja. Angalia mbele. Mwili, jicho, vidole, masikio ya kusikia, mdomo, meno, ingawaje mengine ung'oka, na yaking'oka yote jina linabadilishwa kibogoyo. Watu wa Mungu tuelewane. Kila aliloumba Mungu likiwa na punguani, jina linabadilika. Mwanadamu mzima, mtu mzima ni meno 32. Yaking'oka yote unabadilishwa kwamba unaitwa Yule mzee Kibogoyo, maana kuonyesha kuna punguani. Nyama atafuni, mahindi atafuni, ni mkate ukorogwe. Haya, tuko sote. Kwa hivyo kila chombo ndani ya mwili ni viungo, na vile viungo vina support one another. Kwa hivyo tujue jinsi ya kuenenda, tusibaguane, tusiumizane, tusisemezane vitu ambavyo hatuna hakika navyo, tusivunjane moyo. Tafadhali tujue jinsi ya kuenenda. Mjane atiwe moyo, baba aliyepitia challenge atiwe moyo, mtu akiugua atiwe moyo. Na niseme hivi, tafadhali ukiota ndoto pata tafsiri ya sawa, andika hiyo na uweke star. Na waeleza as your father. Hizi ndoto tunazoota, ukiota tapata tafsiri ya sawa na weka star. That is too serious. Mimi hapa nimesema hao watu wakiwa vyombo ni wahuduma, wanahudumiana katika nyumba hiyo ya Mungu. Waefeso 2:19 hadi 22. Namalizia na hiyo, hata sitaweza kuendelea. Waefeso 2:19 22. Ilete hapo mara moja. Waefeso 2:19 22. Tujue jinsi ya kuenenda, maana kama vile mwili come on, basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Angalia mbele, nyinyi ni watu wa nyumbani mwake Mungu. Wewe na mimi, Mama Blessed, wewe na mimi, sisi ni jamii ya nyumbani mwake Mungu.
Amen.
Sisi si wageni tena.
Yes.
Sisi si watu wa kupita. Sisi hatupiti.
Amen.
Sisi ni wa kukaa. Sisi tunaelewa setup ya nyumba ya Mungu.
Amen.
Kijiko kiko wapi? Chumvi iko wapi?
Amen.
Tunaelewa sabuni inawekwa wapi, kama ni bathroom, kama si bathroom, maana hiyo bathroom ni ya watu wengi, labda wewe uishi self contained, sabuni yako waweka wapi? Amen.
Amen.
Unajua sindano iko wapi? Yaani wewe unaelewa kabisa, unaelewa. Kwa hiyo sisi ni wa nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Sasa basi, kama sisi ni wa nyumbani mwa Bwana, tuelewe na tujue jinsi ya kuhudumiana.
Amen. Amen.
Get this, put star on this.
Amen.
Hii ninaenda kuongea. Na ukipatikana na challenge, wacha kujaza. Wacha kujaza. Wewe sio wa kwanza.
Amen.
Challenges watu wamepitia.
Amen.
Hakuna challenge unapitia iwe ndio kwanza iwe kulundu eti wewe sasa Reverend ndiye amesababisha, Baba Joel ndiye amesababisha, Pastor James ndiye amesababisha. Tuachane na hivyo vitu.
Yes. Amen.
Mimi sivioni kwa Biblia.
Amen.
Ufanana maisha yaka. Na kama ipo unatisi. Kama ipo Mungu atajidhihirisha siku moja na huyo mtu ataingia aibu kubwa sana.
Amen. Amen.
Ina Pentecostal Church. Ina Pentecostal Church baba, huwezi kuendelea ukiroga watu kama wewe ni mrogi. Siku moja aibu itakuingia baba. Siku moja aibu itakuingia tu. Lakini wewe unayepitia hizo challenges, usisimame ukasema ni fulani, ni fulani, ni fulani, ni fulani. I stand as a minister. Please, tuhudumiane, tufahamu jinsi ya kuenenda. Mimi nafika hapo, nikifika hapo nasema hivi, tuhudumiane katika upendo.
Tuhubiri injili ya Yesu Kristo kwa upendo. Tuongeleshane tumaini la uzima. Maneno yetu yakolee munyu. Tutakuja kuendelea kutoka Colossians 4:6. Colossians 4:6 ndio nitakuja kuendelea nayo. Usimalize mpaka niombe. Colossians 4:6 nitakuja kuendelea nayo hiyo. Inasemaje? Maneno yenu yawe na neema siku zote. Maneno yenu yawe na neema siku zote. Si maneno ambayo yamepungua neema. Majena leo umesikia maneno haya? Si maneno yaliyopungua neema. Mama Sidi, unasikia maneno? Maneno yetu yawe na neema siku zote. Yakikolea munyu, yakolee nini? Munyu. Mpate kujua jinsi iwapasavyo. Bwana, hilo neno limerejelewa. Jinsi iwapasavyo kumjibu kila